Karibu Tuzo Online.
Kitu ambacho anatakiwa kuingia nacho Simba kwanza ni kusahau kilichopita, wakifanye mara mbili ama mara tatu zaidi kuweza kuifunga Wydad Casablanca, kwa sababu ni moja kati ya timu ngumu sana. Hata wenyewe Simba wanajua. Kwa hiyo maandalizi ambayo Simba watayafanya ndo kile ambacho kitakwenda kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu wanaanzia nyumbani. Kwa hiyo Simba maandalizi ambayo watayafanya ndo matokeo ambayo tutayaona, kwa sababu ninachoamini kwenye michezo hii ama kwenye mpira, kila mpinzani ana madhaifu yake, lakini ana ubora wake. Kwa hiyo Simba akiingia kwenda kuyatumia yale madhaifu ya mpinzani wao ambaye ni Wydad Casablanca, kuyatumia kupata matokeo na ule ubora wa Wydad Casablanca kufanya uonekane, wanaweza kwenda kupata chochote kitu, lakini ni mechi ngumu sana kwa sababu Wydad Casablanca ni timu ngumu sana. Kwa hiyo nafasi wanayo, wao ndo wanajua kitu gani wanakihitaji, wana malengo ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo kufuatia wanachokihitaji, wanatakiwa kutuonyesha kwamba tunachokihitaji na hiki na tumejiandaa hivi.
Mchezo ambao wameshinda dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa hauwezi kuwa motisha kwamba oh, tumepata ushindi kwenye mchezo mgumu na huu tuendeleze pale ambapo tumeishia kwa kupata ushindi mwingine ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio maana nilisema matokeo ya jana yanaweza kuinufaisha timu moja ama kuto kuinufaisha, kwa sababu kwenye mechi ijayo Simba anaweza kuingia kwa kujiamini zaidi kama Young Africans walivyoingia jana, kwa sababu wanaona kama tuliofunga Young Africans, hata Wydad Casablanca tunaweza kuifunga, wakaweza kwenda kukutana na surprise. Lakini pia wao kushinda jana inaweza ikawapa motisha ya kupata zaidi ya kile ambacho walikipata jana. Kwa hiyo ndio maana nasema hivyo, kwa sababu hizi timu zetu jinsi ambavyo zimekuwa zikicheza ni tofauti, yaani huwezi kuikalili leo inachezaje, kesho inakujaje. Kwa hiyo maandalizi wanatakiwa kuyafanya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Wydad Casablanca bado nasema ni timu ngumu.
Raja Casablanca alikuja hapa na akapata ushindi wa mabao 3. Ile inawezekana ikawa bado akilini kwa wachezaji, inaweza ikawa motisha au inaweza ikawa faida kwa Wydad Casablanca.
Ya ni wao sasa Simba kitu gani wamekiweka? Kama walifungwa na Wydad Casablanca na Raja Casablanca, kitu gani wakifanya ili kuifunga Wydad Casablanca? Ama jinsi walivyofungwa na Raja Casablanca, ni wapi walikosea hadi wakaweza kupoteza ile mechi, au kile ambacho walijifunza kwenye ile mechi wanaweza kwenda kukitumia kuwapa matokeo kwenye mechi ya Wydad Casablanca.
Yanga wanaenda kwenye mechi ambayo wao wanaita ni mechi ya kisasi. Walifungwa msimu wa mwaka jana, mwaka 2021 ile kina Juma Shamadni wakiwa wanaingia ingia, lakini hati zile kwa ajili ya kucheza zikawa zimekosekana. Sasa hivi Yanga wanasema wapo kwenye kiwango bora sana na wanaenda kulipa kisasi. Tumeshuhudia mechi za kisasi Uruguay na Ghana. Mara zote ambazo Ghana ameenda akisema anaenda kulipa kisasi kile ambacho kilitokea mwaka 2010, mambo yakawa tofauti, akaangukia pua. Rivers United ikamfunga nyumbani Wydad Casablanca, bingwa mtetezi. Yanga anaendaje dhidi ya Rivers United? Aende kwa akili ya kisasi?
Hapana, hataki kwenda hivyo, kwa sababu wakienda kwa akili ya kisasi wanaweza kuenda kukutana na kitu kingine, ama wanaweza kukutana surprise. Kwa jinsi ambavyo jana waliingia, ni kama walikuwa wanaenda kuendeleza kile ambacho wamekuwa kikipata kwenye dabi. Kwa hiyo mechi ijayo wanatakiwa kuingia kwa tahadhari, kwa sababu Rivers United hadi walipo sasa wapo kwa bahati mbaya, japokuwa wao wanaiona ni timu dhaifu, lakini mimi naweza kusema ni timu nzuri, ni timu ngumu sana. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kwenda na tahadhari kubwa. Kama mechi ambayo walifungwa hawakuingia kwa tahadhari, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kwa sababu ilikuwa ni corona. Kwa hiyo maandalizi ambayo watayafanya Young Africans kuelekea kwenye mechi husika, wanaweza kwenda kupata matokeo, kwa sababu naamini wanao wachezaji wa kuamua mechi. Mtu kama Fiston Mayele, Kennedy Musonda ni moja kati ya wachezaji wazuri na ninawaona wakienda kuamua kwenye mechi hizi, kwa sababu kwenye kundi ambalo wapo sasa si Young Africans ni jepesi. Kwa si gumu kivile kama kundi la Simba, lakini ni gumu pia. Kwa hiyo wajiandae, wanaweza kwenda kupata chochote kitu wakaendelea kusonga mbele zaidi, kwa sababu Rivers United ni timu ngumu, lakini inafungika.
Ni kama viongozi na mashabiki walifurahia sana kupangwa dhidi ya Rivers United. Inaweza kuingia hiyo hata kwenye akili za wachezaji kuona hawa tunawamudu, tunaweza kufanya chochote na kupata ushindi ugenini na nyumbani.
Ya, ndo ninachokisema, ikiwaingia sana inaweza kwenda kuwaletea madhara, lakini inategemea na wao jinsi ambavyo watajiandaa, kwa sababu kwanza mechi ya dabi hii wameipoteza, kwa mechi ijayo pia wakiipoteza pressure itazidi kuwa kubwa zaidi, na hapo ndo mtaanza kutafuta na mchawi ni nani, kwa sababu kwenye hizi timu zetu ukifungwa ama kwenye mechi hizi ndo kuanza kuonekana udhaifu wa mchezaji mmoja mmoja ama kocha, ndo uanza kusikia mtu fulani hafai ama namba 9 hatuna. Kwa maandalizi ambayo Young Africans wanatakiwa kuyafanya, kwanza ni kuamini Rivers United ni timu ngumu, lakini wanafungika. Kwa weakness ambayo wataingia nayo ndio itakayotufanya sisi tuamini kwamba Rivers United ni timu ngumu au ni bora. Wao waachane na kisasi. Kwa hiyo wakiwafunga watakuwa wamelipa kisasi, lakini wakipoteza itakuwa nini tena? Kwa hiyo waingie kwa nidhamu, wakacheze kwa kujiamini ili waweze kupata kile ambacho wanakiendea.
Ukiweka kwenye uzani wa timu ambazo Simba na Yanga wanakutana nazo robo fainali, yupi ana nafasi kubwa ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali
Ya, ni mpira huu, lakini kwa jinsi ninavyoangalia Young Africans wanayo nafasi
wa kumfunga Rivers?
ya na kusonga mbele zaidi, kwa sababu ni timu ngumu pia, si base, lakini wakijiandaa vizuri wanaweza kwenda kupata matokeo. Lakini Wydad Casablanca ni timu ngumu binafsi, hakuna asiyejua, lakini itategemea na maandalizi ambayo Simba watayafanya.
Mwisho tumalizie nje ya uwanja, hamasa ile ya mashabiki. Waarabu ni moja ya watu ambao wanashangilia kwa nguvu sana. Baada ya ushindi kwenye dabi, mashabiki wa mnyama, kuna namna yoyote ile wanaweza wakafanya ili kuwaondoa kwenye reli Waarabu ambao zile lapsha lapsha pengine zinazofanyika hapa wao washazifanya sana za mashabiki. Wakiwa wachache pengine inaweza ikawa dhama na kujiona wapo nyumbani zaidi, lakini wakiwa wengi kipo wakifanya ili kuonesha kwamba Waarabu wapo ugenini,
Ya, ni nafasi ya mashabiki ya Simba sasa kujitofautisha kati ya Wydad Casablanca ama yani nafasi ya mashabiki wa Kiarabu na wao. Kwa jinsi ambavyo jana nilikuwepo uwanjani, jinsi ambavyo walikuwa wanashangilia, lakini hawawezi kushangilia kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Ni tofauti na Waarabu. Waarabu wakisema shangilia, vurugu yake sio ndogo.
inakuwa hatari sana.
Yeah.
Bwana, asante sana.
Asante.